Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo, wanamazingira watoa maoni yao baada ya kutamatika kwa mkutano wa Afrika kuhusu tabia nchi huko Nairobi, Kenya. Na leo mashinani ni simulizi ya mkimbizi kutoka Sudan juu ya madhila aliyopitia akikimbia ghasia nchini mwake.
Tuliishi kwa hofu mchana na usiku. Tulijificha chini ya vitanda vyetu. Kusema kweli, tulipata changamoto nyingi njiani. Tulizuiliwa na waasi barabarani na tukaambiwa tushuke kwenye gari.
Basi nakusihi tuwe sote hadi mwisho wa habari za UN. Ni Jumanne ya tarehe 12 ya mwezi Septemba mwaka 2023, nami ni Lea Mushi ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Lakini kwanza fursa ni yake Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya usalama wa mgonjwa, mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO Dr. Tedros Ghebreyesus ameuambia mkutano wa kimataifa wa WHO mjini Geneva, Uswisi kuwa ushahidi unaonyesha kwamba mitazamo ambayo wagonjwa na familia zao huleta husababisha huduma bora, uzoefu bora wa wagonjwa na matokeo bora. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kushirikisha wagonjwa kwa usalama wa mgonjwa na wito wa kuchukua hatua kuinua sauti ya wagonjwa. Kauli mbiu hii inasisitiza ukweli wa kimsingi kwamba huduma ya afya salama ni ushirikiano, kila mtu ana jukumu la kutekeleza na muhimu zaidi ni wagonjwa wenyewe, amesema Tedros. Shirika la Umoja Mataifa la hali ya hewa duniani WMO limeeleza kuwa maafa yaliyosababishwa na mvua kubwa kupindukia siku mbili zilizopita nchini Libya yamesisitiza haja ya kampeni ya kimataifa ya maonyo ya mapema kwa wote iliyozinduliwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres mapema mwaka jana. Mvua kubwa yenye upepo wa kasi ya kilomita 70 hadi 80 kwa saa ilionyesha majuzi Septemba 10 kutokana na dhoruba iliyopiga sehemu za bahari ya Mediterania imesababisha mafuriko makubwa nchini Libya, huku ikiripotiwa kwamba watu takriban 10,000 hawafahamiki waliko, na ingawa idadi ya waliofariki haijafahamika, lakini WMO inakadiria mamia wamefariki dunia. Na leo shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO limezindua miongozo miwili iliyoundwa ili kuimarisha juhudi za kuzuia watu kujiua. Mmoja ni mwongozo ulioboreshwa kwa ajili ya wataalamu wa vyombo vya habari na pili muhtasari wa sera kuhusu vipengele vya afya vya kuyafanya majaribio ya kujiua yasiwe jinai. WHO inaeleza kwamba kuchukulia kujiua kama uhalifu kunakuza lawama kwa watu wanaojaribu kujiua na kuwazuia watu hao na wapendwa wao kutafuta msaada kutokana na hofu ya athari za kisheria na unyanyapaa. Kwa upande wa vyombo vya habari, WHO inaelekeza wanataaluma wa habari jinsi ya kuripoti kiuwajibikaji habari zinazohusu watu kujiua au kujaribu kujiua. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tutaelekea nchini Sudani ya Kusini kusikia simulizi ya mkimbizi kutoka nchini Sudan. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina ambayo leo inatupeleka nchini Kenya kupata tathmini ya wanamazingira kufuatia kumalizika kwa mkutano wa siku tatu wa viongozi wa Afrika kuhusu tabia nchi. Mkutano ulitamatishwa kwa kupitishwa azimio la Nairobi ambalo lilikuwa na vipengele 10 vya hatua za kuchukua, ikiwemo wito kwa viongozi wa dunia kutambua kuwa uwepo wa shughuli za kiuchumi zitoazo kidogo hewa ukaa ni fursa pia ya kuchangia katika usawa na ustawi wa watu wote duniani. Wanaharakati hao wa mazingira wametoa tathmini yao hiyo wakati wakizungumza na mwandishi wetu wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa nchini Kenya, Thelma Mwadzaya. Kwako Thelma.
Viongozi wa bara la Afrika wamekutana jijini Nairobi kwa kongamano la siku tatu la masuala ya tabia nchi lililofuatiwa na wiki nzima ya majadiliano Kuhusu swala hilo hilo. Kwenye vikao, wanaharakati wa mazingira na tabia nchi wametoa wito wa kutumia muda zaidi kuwaelimisha wananchi wa kawaida kuhusu suala zima la mabadiliko ya tabia nchi, mbinu mujarab za kuhimili dhoruba zake na njia za kunufaika. Profesa Alhaji Injai wa Chuo Kikuu cha Sierra Leone ni mkurugenzi wa taasisi ya One Health West African Center iliyoko Chuo Kikuu cha Wisconsin Madison, Marekani, na anaeleza kwamba hii ni hatua nzuri.
Climate change is linked to a spread of infectious diseases, it's linked to issues around increasing non-communicable diseases as well.
Mabadiliko ya tabia nchi yana mwingiliano na kusambaa kwa magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyoambukiza pia.
So there is a lot of challenges for which Africa bear a lot of consequences.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi na Afrika itabeba mzigo mkubwa.
And so that is why I think having such a meeting in Kenya here, beginning to create awareness, beginning to create a collective action across the continent and a unity of purpose is very, very important, because if we don't start now, the consequences for the rest of the continent will be high, and no one country will be able to solve it by themselves.
Kutokana na hilo, naamini kuwa na mkutano kama huu hapa Kenya ni hatua ya mwanzo. Tuanze kuelimisha umma na kuchukua hatua za pamoja barani Afrika na kuwa na lengo moja ina umuhimu mkubwa. Tusipoanza sasa, madhara yake kwa bara letu yatakuwa makubwa. Hakuna nchi itakayoweza kupata suluhu kivyake. Tunahitaji kuja pamoja na kuandaa mikakati.
We need all the different countries coming together and forming strategies.
Kongamano la wiki nzima la masuala ya tabia nchi lilitazamwa kama fursa mwafaka kwa bara la Afrika kuyarai mataifa tajiri yaliyo na viwanda vinavyotoa viwango vikubwa vya gesi za viwanda ambazo zinachangia katika mabadiliko ya tabia nchi, kutenga hela za ziada za kuandaa mikakati ya kuhimili dhoruba zake na pia kukumbatia mifumo safi zaidi ya nishati jadidifu. Madaraka Katana ni mwanaharakati wa kundi la Kilifi Youth on the Move lililoko pwani ya Kenya, na anahisi Afrika inahitaji kulipa uzito swala la tabia nchi.
Afrika inahitaji na inataka kupigana na hilo janga la mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu ni kitu ambayo inatuathiri kama Waafrika. Though kulingana na hii summit, kila kitu tulichokuwa tunakiongelea tulikuwa tunaongelea kuhusu pesa, pesa. So sijui maybe the organizers labda walikuwa na aim gani, lakini Afrika ina uhitaji sana wa kupigania mabadiliko ya tabia nchi, tujinusuru katika hili kwa sababu limetuathiri sana kama Waafrika.
Wafadhili wakuu ambao ni Marekani na Umoja wa Ulaya hawakutoa kauli za msingi kuhusu kutimiza ahadi walizotoa. Hata hivyo, Afrika ina imani kuwa siasa za mazingira huenda zikafua dafu. Waridi Tamu ni mwanaharakati anayetumia sanaa kuwaelimisha vijana kuhusu mazingira na anaamini wanawake wakipewa fursa, mabadiliko yataonekana.
Wanawake wako mstari wa mbele kusema kweli, kwa sababu ninavyoona, yani wale ambao walijitokeza, kuna idadi kubwa sana ambayo imejitokeza katika mikutano. Mikutano yote ambayo nimehudhuria, nimeona idadi ya wanawake iko juu sana. Kwa hivyo wanawake sasa hivi wamehamasishwa kwamba wajisajili kwenye makundi ambapo watakuwa wanapokea fedha, haswa wale ambao wameathirika kwa mabadiliko ya tabia nchi, wale ambao wanatokea sehemu hizo, sehemu kame, sehemu ambazo hamna maji. Wengi sasa hivi wamehamasishwa kupitia kwenye hili kongamano.
Kongamano la Nairobi limetoa wito wa kuwa na juhudi za pamoja kupunguza gesi za viwanda ili kuwa na uwiano na makubaliano ya Paris. Kadhalika, utekelezaji wa hazina maalum ya kuzinusuru nchi zilizo hatarini na zinazoathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi iliyofikiwa katika kongamano la COP 27. Dorcas Naishorwa ni mwanamazingira na mwakilishi wa jamii za kiasili zinazopambana na mabadiliko ya tabia nchi ana kwa ana, na anasisitiza kuwa ipo nuru.
Jamii za kiasili mara nyingi zihusahaulika katika shughuli hizi za mazingira na kutangamana na watu katika maeneo tofauti za nchi ama Afrika hii. Na ni kweli kwamba kupitia fursa hii ambayo tumeweza kupatiwa na serikali kuu ya Kenya, tumeweza kupata sauti ya katika jamii za kiasili, kwa maana kupitia hizo wajua kwamba tunapata challenges, tunapata changamoto katika tuseme kuishi kwa msichana, tuseme msichana, kwa sababu kukiwa na kiangazi basi inamaanisha kwamba msichana hataweza kwenda shule, msichana hataweza kupata, ama mama msichana hataweza kupata hela za kununua sodo ya msichana. Na jambo hii ya mabadiliko ya anga imeweza kuathiri sana maisha ya wanajamii wa jamii za kiasili.
Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.
Shukran sana Thelma Mwadzaya kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni mashinani. Leo Aziza Habri Idris, mkimbizi kutoka Sudan, ambaye alikimbia nchi yake na kukimbilia nchi jirani ya Sudani Kusini kupitia njia hatarishi akisaka usalama, anasimulia changamoto alizopitia.
ويوميا الضرب ده شاد الدانات دي طبعا.
Kila siku tulisikia mabomu yakianguka. Tulipata ujumbe kuhusu watu tuliowafahamu wakiwemo watoto kuwa walipoteza maisha yao. Wengine walikimbia makazi yao. Tuliishi kwa hofu mchana na usiku. Tulijificha chini ya vitanda vyetu. Kusema kweli, tulipata changamoto nyingi njiani. Tulizuiliwa na waasi barabarani na tukaambiwa tushuke kwenye gari. Watu wenye silaha walipekua magari. Walituuliza tunaenda wapi. Tukasema tunatafuta mahali salama pa kuishi na angalau kupata ajira. Walitunyanyasa na kutunyang'anya pesa zetu.
ضرب يعني حياة زي دي يعني حاصل في الشارع.
Pole sana Aziza Idris na wakimbizi wote, na shukrani kwa mashirika yanayohaha kuhakikisha wakimbizi wanapata matumaini huko ukimbizini. Basi nami kufikia hapa sina la ziada, tukutane tena kesho kutwa Alhamisi kwa mada nyingine. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter ama X Habari za UN. Mimi ni Leah Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili ninakutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.